Akiwa kama mwandishi mbunifu wa hadithi za msisimko wa kutisha, Michael Enslin, au unaweza ukamwita Mike, anajulikana kwa uandishi wa vitabu kama vile Ten Haunted Hotel, ambapo kupitia kitabu hiki alijizolea umaarufu mkubwa sana duniani kwa wapenzi wa hadithi za kutisha. Mike licha ya kuandika vitabu vya kutisha, hakuwahi kuamini kama kweli kuna vitu vya kutisha hapa duniani kama vile ambavyo yeye huwaga anaviandika. Vitu vingi halisi ni vya kusadikika tu kama ambavyo yeye huwaga anatunga na kuwapatia watu wasome na kutishika kwa ubunifu wake. Hivyo akajipatia kazi ya kutafuta hoteli zote ambazo zinasemekana kwamba zina mambo ya kutisha, ili tu ashuhudie hali hiyo ya hofu, pengine inaweza kumsaidia kuandika kitabu kingine kipya. Jamaa anatafuta experience na hoteli nyingi anazoingia hakufanikiwa kukutana na hali hiyo ambayo wengi wanasema kwamba ipo ni anatisha kuliko maelezo. Kwake ilikuwa kawaida tu. Katika pitapita zake akafanikiwa kukutana na chumba ambacho wamiliki wanaamini kwamba kina mambo ya ajabu na kutisha kiasi cha kuwasumbua wateja hadi kushindwa kulala. Lakini alipokikodi Mike, hali ilikuwa shwari kabisa. Alilala usingizi mnono wa amani hadi asubuhi, na hakukuwa na vitu vya kutisha kama ambavyo aliambiwa vipo. Siku zote wanasema kwamba aombaye hupewa. Akiwa bado katika shauku ya kukutana na mambo ya kutisha ili amjenge katika mtanziko mkubwa wa kumsukuma kuandika kitabu kipya cha uhalisia wa kutisha ambao yeye mwenyewe anakuwa amewahi kuupitia, Mike alifanikiwa kukutana na habari inayoelezea chumba cha kutisha, chumba chenye namba 1408 katika hoteli moja hivi ambayo inafahamika kwa jina la Dolphin Hotel ambayo ipo hapo Marekani. Hoteli ya Dolphin. Nikisema hoteli tu nakuwa nakosea, na hii hapa ni kwa sababu ni moja ya hoteli kubwa sana duniani yenye historia ya kipekee. Ukongo wake unaifanya hoteli hii kuingiza wafanyabiashara wakubwa sana kila wakati, ikiwa chini ya bosi Samuel Jackson. Hoteli hii inaendelea kufanya kazi kama kawaida, lakini kuna chumba kimoja hivi ambacho kimepewa namba 1408 ambacho hakijawahi kufunguliwa kwa muda mrefu sasa kutokana na mambo yake ya kuogofya, na wahanga wengi ambao walifariki katika chumba hicho hawakuwahi kufikisha hata saa moja tangia waingie. Lisali moja tu unateseka ndani ya saa moja, kisha kinakupatia kitu. Bwana huyu Mike ambaye ni mwandishi wa vitabu vya kutisha asiamini kabisa katika haya hapa mambo, akafanya uchunguzi wake na kuthibitisha kwamba kweli chumba hicho kipo na kina namba za watu waliokufa vifo tofauti tofauti zaidi ya 58, yaani vifo 58 tofauti. Hapo mwingine kajinyonga, mwingine kajirusha kupitia dirisha, mwingine kajichinja na kisu, mwingine amekufa kwa presha na vifo vingine vya kutisha hadi kufikia zaidi ya watu 50 ambao wamerekodiwa. Achana na wale ambao walipotelea ndani ya chumba bila kutoka wala kufahamika kwamba walipotelea wapi. Mike Mwamba akasema ewa, hapa sasa ndo penyewe. Akaanza harakati zake za kukodi hapo chumba, lakini alikutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa watu wake wa karibu pamoja na mmiliki wa hoteli hiyo hapo ambaye anafahamika kwa jina la Bwana Samuel Jackson, ambaye alimsihi sana Mike kwamba asithubutu kuingia. Na mara kadhaa Mike alipokuwa akipiga simu katika hoteli hiyo, aliambiwa kwamba chumba hicho hakipo, wakimaanisha kuwa chumba hicho kimefungwa na hawataki tena kushuhudia vifo vya watu wengine. Hivyo chumba hicho kimepotezwa kwa usalama tena kwa muda mrefu mno. Mike alipoona kwamba anakosa nafasi ya kuingia katika chumba hicho namba 1408, akaamua kumwajiri mwanasheria ambaye atakuwa akimpambania aweze kupata nafasi ya kuingia katika hicho hapo chumba. Na kwa sababu ukiomba mkate upewi jiwe, Bwana Mike akafanikiwa kupata ufunguo kwa kulazimisha na kuingia ndani ya chumba hicho namba 1408. Jamaa alifanikiwa bwana. Sasa je, atatoboa? Aliyokutana nayo humo ni mateso, ukatili, uchizi, sonona na hatari ya kumfanya mtu awe mwehu kiasi cha kujiua au kufa kwa kupenda. Chumba kina mabala mazito sana. Alafu punde tu kifaa kilichokaa kama redio ya deki kinatoa sauti chenyewe bila hata kuruhusiwa, eti kinapiga wimbo wa Kiingereza ambao unaitwa We Are Just Beginning, na kisha maandishi mekundu kwenye redio hiyo yanaonyesha jina la wimbo, yanageuka kuwa saa inayohesabu namba kushuka chini, yani countdown, kuanzia dakika ya 60 kwenda chini, yani 60 mpaka 0. Ngoma inaanzia hapo. Chumba kiligeuka uwanja wa kutisha na kumfanya Michael aanze kupambania uhai wake kwa kuvumilia maumivu makali ambayo anayapitia. Upo muda ambao jamaa alijikata kwa kifaa chenye ncha kali. Kuna muda joto la chumba hicho linaongezeka hadi kufikia sentigredi za juu kabisa. Alafu wakati mwingine joto hilo hilo linapungua na kuwa na baridi kali hadi kufikia chumba kuganda na kutengeneza barafu fulani hivi. Upo wakati ambao Michael alikuwa akisikia sauti za kutisha, mizimu watu waliokufa ikiwemo mtoto wake pamoja na watu waliokufa ndani ya chumba hicho. Na kuna wakati chumba kiligeuka na kuwa bahari, akiwa anapata mateso ambayo yanamshinikiza ajiue. Kuna wakati chumba kilimpatia nafasi ya unafuu. Kuna wakati anajikuta amefanikisha kutoka katika chumba hicho bila hata kutarajia, jambo ambalo hakutamani tena kuliona wala kulisikia. Lakini baadaye chumba kinamzindua katika usingizi huo mzito na kumrudisha upya akayakabili mateso ambayo wenzake wameyapitia. Lakini ndani ya chumba hiki kinatuonyesha jinsi gani ambavyo Mike aliamua kuishi maisha yake ya kibinafsi kwa kumtegemea mke wake pamoja na mtoto wake. Lakini pia Mike aliwahi kushindwa kukaa vizuri na baba yake wakati anaugua koma. Hatari! Dude hili hapa linahitimika kwa Mike kuamua kujiua ndani ya chumba hicho namba 1408. Alipoona hali imekuwa mbaya zaidi na hawezi tena kujitetea kwa saa jingine la mateso, aliamua kujiteketeza kwa moto.
Ili aungue yeye na kila kitu na laana iliyopo ndani ya chumba hicho kisichompatia msaada wote ule zaidi ya kujiua. Kwenye msiba wa Mike anaonekana Samuel Jackson, yule meneja wa benki, akiwa na sanduku ambalo limehifadhi tepu ya kurekodia ambayo Mike alikuwa akiitumia wakati anafanya tafiti zake ndani ya kile pale chumba namba 1408. Movie inaonyesha kuwa Mike licha ya kujiua kwenye lile pale jengo, alifanikisha kukiacha chumba hicho huru dhidi ya laana zote ambazo zilikuwepo mle ndani. Kujichoma kwake moto ndani ya chumba hicho kumefanya roho zilizobaki na kuteseka ndani humo kuwa huru. Naye Mike anaonekana katika umbo la malaika akiwa anacheza na mtoto wake ambaye alifariki muda mrefu. Hivyo Mike anaungana na mtoto wake katika muonekano wa mfu na kufurahia naye pamoja makaburini. Kama wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao wanapenda zile movie za kisaikolojia za kutisha, basi hapa movie ambayo inaitwa namba 1408 ambayo imetoka mwaka 2007 ni moja kati ya movie zako ambazo naamini kabisa utazipenda. Hapa movie na saa 1 na dakika 52 tu, na hapo na mwisho kabisa wa dubara letu ili hapa ambayo linaitwa Chumba namba 1408.